Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ila yaumi din wa ba'd. Ikhwata al-iman, kama tulivyosema leo tunazungumzia haki za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na hii tunaeleza kuonyesha masahaba vile ambavyo walimpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu ukiambiwa wewe umpende Mtume huwezi kufahamu kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatakiwa umpende vipi mpaka uletewe mifano masahaba wamempenda vipi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hapa ndio tunaonyesha haki ya Mtume kwa mifano ambayo masahaba wanatuonyesha mapenzi yao ilikuwa wao wako tayari kutoa nafsi zao kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sasa hivi hakuna kitu kikubwa isipokuwa wewe uko tayari kuitoa nafsi yako kwa ajili ya hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na nafsi yako haihitajiki, inahitajika sasa hivi mali zako utoe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, dini iende mbele, uko tayari? Sasa hayo ndiyo mambo ya kujiuliza na ya kujifunza kutoka kwa Mtume Muhammad sallam na masahaba wake radhiallahu anhum, namna gani waliishi watu hawa. Siku moja Zubair bin al-Awwam alikuwa amekaa, akasikia habari kwamba sarat ishaa baina nnas, kumeenea habari kwamba anna rasula sallam kutil, kwamba mtume kauawa. Anasema Zubair baada ya kusikia Mtume Muhammad sallam kauawa, yeye moja kwa moja akachukua upanga wake akatoka. Kutoka yuridu an yatathabbat, kwamba anataka kuthibitisha kwamba Mtume sallam kauawa kweli au hajauawa. Falaqiyahu Rasulullah sallam, akakutana na Mtume. Kukutana na Mtume, Mtume Muhammad sallam akamuuliza, ma yake ya Zubair, una nini wewe, mbona umetoka hivi? Anasema, mimi nimepata habari kwamba wewe umeuawa. Akamwambia, kama umepata habari mimi nimeuawa na umetoka hivi, fakunta sani'an madha, ulikuwa unataka kufanya nini kwani baada ya kusikia habari hiyo? Qala, anasema Zubair, kuntu adhribu bihi man akhadhaka, nilikuwa nataka yule aliyokuwa mimi nataka nimuue vile vile. Yani sababu ya kutoka ni kwamba nikapambana na wewe uliokuwa wewe. Angalia yani mapenzi yale ya watu walivyokuwa wakimpenda Mtume Muhammad sallam. Fadaa lahu wa lisayfihi, Mtume sallam akamwombea huyu Zubair bin al-Awwam na akamwombea na ule upanga wake ambao alikuwa anatoka kwa ajili ya kwenda kumnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo Waislamu wangapi, mtu anasikia jirani yake avamiwa na majambazi, anapigwa mpaka anauawa, hatoki, hatoki, katulia tu. Yani watafanya shughuli yao wale, watawatesa watu mpaka wamalize, hatoki mtu. Lakini huyu kasikia Mtume Muhammad sallam kauawa, la shaka watu watakuwa na silaha, watakuwa na nguvu, lakini maadamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, basi mimi siwezi kukaa ndani. Na ndiyo kama ilivyokuwa kuna sahaba anaitwa Ghasilul Malaika Handhala, ambaye huyu alioshwa na malaika. Malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wametumwa kuja kumuosha yeye. Ilikuwa vipi? Anasema huyu bwana alioa. Baada ya kuoa yuko katika harusi, amekutana na mke wake kwa mara ya kwanza, ndoa yake mbichi, anasikia taarifa kwamba watu wanaitwa katika jihad, hayya ala aljihad, tokeni katika jihadi. Handhala hakusubiri kwenda kukoga kwanza, kwamba akoge kisha ndio atoke kwenda kuungana na wenziwe. Akatoka moja kwa moja kama vile alivyo, akaingia akaanza kupigana. Akapigana na pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam na sahaba waliokuwa pamoja nao mpaka akauawa katika vile vita. Kuuawa, Mtume Muhammad sallam anaona malaika katika mbinguni huko kwamba wanamuosha huyu bwana, anaoshwa. Akasema maadamu anaoshwa, ngoja niulize familia yake, inakuwaje huyu anakosha? Naona malaika wanagombea kumkosha. Hapa lazima kuna tukio, hawezi kuwa anakoshwa tu hivi hivi.
Ikabidi waende kuuliza kwa familia yake kwamba anaulizwa mkeo, ilikuwaje huyu bwana mpaka anakoshwa na malaika? Anasema hakika Handhala huyu alikuwa kaoa, na hapo alikuwa ametoka katika tendo la ndoa, akaona ikiwa atakwenda kukoga alafu kisha ndio atoke, atachelewa kuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na atachelewa kumnusuru mtume wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Akatoka hivyo hivyo bila kukoga. Na ndio hapo ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ndio maana malaika wanamkosha. Kama mnavyojua shuhada, mashahidi waliokufa katika vita vya Allah subhanahu wa ta'ala huwa hawafanyi nini? Hawakoshi. Huyo anakosha kwa sababu gani? Kwa sababu alifariki, akila alikufa akiwa na janaba, ameuawa katika vita akiwa na janaba. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahyau inda rabbihim yurzaqun, wala msiseme wale ambao waliokufa katika vita vya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba wao ni maiti, bali wako hai wanaruzukiwa mbele ya Mola wao. Ikhwata al-iman, tumeonyesha haki ya kwanza, tumetaja al-imanu bihi sallallahu alaihi wasallam, kumwamini Mtume Muhammad sallam kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na haki ya pili kumpenda Mtume Muhammad sallam, na tumeonyesha namna ambavyo masahaba walivyokuwa wakizitoa nafsi zao. Na leo kabla ya kumaliza, nimweleze mwanamama anaitwa Ummu Ammara radhiyallahu anha. Ummu Ammara radhiyallahu anha ni katika wanawake mashujaa, atabiba almujahida. Huyu mama ni daktari na alikuwa ni katika wanaopigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ummu Ammara radhiyallahu anha, yeye katika vita vya Uhud alikuwa anahudumia wale majeruhi, lakini mara kama mnavyojua Mtume Muhammad sallam alitaka masahaba waliopiga mishale waliopanda juu ya mlima wasishuke, lakini baada ya kuona Waislamu wameshinda vita, kwa hiyo kuna mangawira, wakakhalifu amri ile. Kiongozi wao akawakataza msishuke jamani. Mtume sallam kasema hata ikiwa vipi msishuke. Wale wakashuka. Kushuka wakati huo Khalid ibn al-Walid hajawa Muislamu bado, na alikuwa ni jemedari, ni mtu anajua sana vita. Alivyoona vile akaona maadamu ile kinga ilikuwa inawazuia tusiwapige imeondoka, hawapiga mishale imeondoka, huu ni wakati wetu sasa wa kwenda kuwamaliza Waislamu. Na ni kweli ni vita ambayo ilikuwa ngumu sana. Masahaba wengi sana wameuawa katika vita hii, wengi wengi wengi, hawana idadi. Masahaba waliuawa sana. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hii vita ndio alimuua huyu Ubay bin Khalaf, mtu mmoja tu ambaye Mtume Muhammad sallam kamuua katika maisha yake, Ubay bin Khalaf, ambaye yeye baada ya kuwa amewakatakata watu wengi akabaki yeye na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia huyo niachieni. Baada ya kutangaza mimi namuoa mimi, akasema niachieni mwenyewe. Na ikhwata al-iman, hakuna shujaa kama tutakavyoona kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallam ni shujaa. Vita hivi ya kuwa anawatuma watu, yeye mwenyewe haendi, yeye mwenyewe alikuwa mbele pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyu Ummu Ammara radhiallahu anha kwanza alienda vitani yeye na mume wake na watoto wake wawili. Alivyoona watu wamezunguka Mtume anataka kumuua, akajitokeza kwenda kumtetea pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akajeruhiwa huyu mama majeraha mengi zaidi ya 12 kajeruhiwa katika mwili wake. Mwisho akamwambia Mtume Muhammad sallam, mimi nakuomba, inni as'aluka murafaqataka fil janna, mimi nakuomba niwe karibu na wewe tu peponi, mimi na familia yangu. Mtume Muhammad sallam akamkubalia dua hii kwamba yeye na familia yake yote atakuwa nao pamoja Mtume Muhammad sallam katika janna. Na mama huyu alikuwa na umri, aliishi mpaka zama za Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, wakati anakwenda kupambana Abubakar Siddiq radhiallahu anhu na Musailimatul Kadhab ambaye alidai utume baada ya Mtume Muhammad sallam. Huyu mama pia alikuwepo katika vita hivyo, anaitwa Ummu Ammara Almujahida Tabiba radhiallahu anha. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin Wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ansur al-islam wal muslimin wa dhil shirka al mushrikin wa nakis a'daka a'da din واختم لنا بخير منك يا ارحم الراحمين. اللهم انا نسالك الجنه وما قرب اليها من قول او عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب اليها من قول او عمل. اللهم نسالك رضاك الجنه ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم نسألك من خير ما سألك منه أنبياؤك ورسلك عليهم الصلاة والسلام، ونستعيذك من شر ما استعاذك من أنبياؤك ورسلك عليهم الصلاة والسلام، وأنت المستعان وعليك البلاغ. اللهم في المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله.